Kujitathmini na kuweza kuona kupata ukweli juu ya yale ambayo yamefunuliwa katika maandiko matakatifu. Sasa uamsho mkuu huu umeletwa na kanisa la Mbingu Mpya na Nchi Mpya, ambako mwasisi wa kanisa hili ni mchungaji Man Hee Lee kutoka Korea ya Kusini.
Kwa mimi binafsi tumekuwa nao juzi pale katika wilaya yetu ya Ilala, wameweza kutushirikisha kwa sehemu tu yale ambayo wameyaleta. Nasi kama viongozi wa wilaya tumewashirikisha wachungaji, tuliwaita tukakaa nao wakajielezea, na siku ya leo nimekuja tena hapa ili kuweza kuendelea kujifunza kile ambacho mtumishi wa Mungu amepewa kwa ajili ya ushirikisho huu wa kutushirikisha kitabu cha Ufunuo.
Swala la kumjua Mungu linatakiwa liwe ni zaidi na zaidi, kila siku tujifunze kumjua Mungu. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu hawa wa kanisa la Mbingu Mpya na Nchi Mpya kwa kile ambacho amekileta kinatupa kuendelea kujifunza kumfahamu Mungu wetu kwa kina.
Makanisa makubwa duniani kabisa yako Korea Kusini. Na kwa neema ya Mungu sasa wamekuja kutuambukizia Watanzania uamsho. Uamsho ni mlipuko wa uelewa wa mambo ya kiroho ambao unaenea kwa kila mtu. Ndio maana hao wamekuja na Biblia, na chuo cha Biblia ambacho kinatembea kwamba kila mtu anaweza kawa mwanafunzi.
Kupitia kanisa hili la Mbingu Mpya na Nchi Mpya na mwenyekiti wake Lee Man-hee, Mungu amemfunulia na kumwonyesha haya matukio. Kwa mfano, kwa mwaka huu tu ni maelfu wengi sana, nafikiri ni karibia zaidi ya watu 100,000 wamefaulu katika chuo hiki, wamejifunza na kurealize, kulielewa kwamba hii ndiyo kweli ya Mungu.
근본 행사는 탄자니아에서 열린 아주 귀한 행사입니다. 저희 신천지 교회에서 10만 수료를 했고 그 10만 수료를 기념하는 행사인과 동시에 10만 명이나 선택한 계시의 말씀을 이 탄자니아에 전하고자 저희는 왔고 또 이번 세미나를 통하여 그 모든 내용들을 알려드리고자 합니다.